Sio mkataba tu, ni mkataba mkubwa, ni bilioni 20. Sio hela tu ndogo ndogo, sio hela ya change, ni hela ndefu sana. Na nafikiri kwa kampuni kubwa kama Betway kuja kuwekeza kwenye soka la Tanzania, bila shaka hiyo inaonyesha mpira wetu umekuwa kiasi gani. So kwa ubaya, lakini Betway ni kampuni ya kimataifa. Tukiangalia kwenye TV tunaona klabu mbalimbali za michezo mbalimbali ziko sponsored na Betway Ulaya. Sio tu mpira by the way, sio tu football, rugby, basketball, Formula 1, yani vitu ni vingi. Kwa hiyo hii ni heshima na ni heshima kwa klabu bora kabisa kuwahi kutokea kwenye hii nchi. Hatuwezi kukataa, kwa miaka 4 iliyopita klabu yetu imekuwa haifanyi vizuri ndani, hatujachukua ubingwa wa nchi kama miaka 4 sasa, lakini naamini hii ni sehemu ambayo funguo imeingia na kwa rehma za Mwenyezi Mungu gari litawaka sasa.
Unaamini kwa asilimia ngapi kwenye mkataba huu pengine usajili unakwenda kuchagizwa na zile fedha ambazo zimewekwa na Betway?
Swala la usajili na pesa, hiyo sio sehemu yangu. Nadhani anaweza kujibu hayo maswali, yupo humu ndani. Mimi kama shabiki nategemea vitu vizuri kwa klabu yangu kwa sababu kama kukonga kujulikana huku ukanda wetu tumeshajulikana sana. Sasa ni wakati wa kukonga Afrika na kushikana mkono na Betway kwa sababu inajulikana Afrika na duniani, nadhani inawezekana.
Pengine Simba kujumuika na vilabu vikubwa barani Ulaya kuwa ndani ya Betway ni heshima na ukubwa wa klabu ya Simba.
Yeah, I just say that. I think Simba, sio I think, I know Simba ni klabu bora kuwahi kutokea nyumbani kwetu na kwenye ukanda huu.
Matarajio yako kama shabiki kwenye msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kimataifa pia, ambapo tayari pia tunasikia usajili umefanyika wa maana?
Na wewe pia tumesikia. Matarajio yangu siku zote kama binadamu, hata kwenye vitu vyako tu vya kawaida inabidi uwe na matarajio makubwa. Yaani bar inabidi uiset kule juu, si ndio? Eh? Marehemu Ruge alisema aim kwenye mwezi, ukikosa kosa hata kwenye nyota utakuwepo. Ndio hicho klabu yangu ambacho kinajaribu kufanya na bila shaka itakuwa hivyo. Asanteni.